JR TV nimekutana na mama mpishi wa hapa Themi Living Garden. Mama yangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rabia Kendwa, ni mwenyekiti wa Themi Living Garden.
Ah, okay. Wewe hapa ndo kiongozi wa mapishi
Ndio hakika. Kiongozi yani wa ile eneo.
wa ile eneo lote.
Ndio hakika.
Oh. Hivi ile eneo limeanzishwaje?
Themi Living Garden imeanzishwa 2014 kwa msaada wa Oikos chini ya jiji la Arusha.
Oh, Eko ndo akina nani?
Oikos ni shirika moja ambalo liko hapo juu ambalo limetoka Italy.
Oh, ndo wameanzisha.
Ndio wao walioanzisha Themi Living Garden, waliingia kwenye kata zote za jiji la Arusha na wakatoa kila kata itoe wanawake 10. Tukaletwa Themi Living Garden, tukapewa mafunzo ndani ya majuma 4. Jumla ya wanawake tulikuwa ni wamama 250. Na wamama walengwa walikuwa ni wamama wajane na wanaoishi na walemavu. Kwa hiyo tukaletwa hapa tukapewa semina ndani ya majuma 4. Baada ya hapo wamama waliwezeshwa, mama wote nikiwemo na mimi. Sawa. Kwa hiyo walirudi majumbani kufanya hayo tuliopewa humu ndani, mafunzo tuliopewa humu ndani. Wale wamama 7 tu ndio tulibaki humu ndani kwa ajili ya kutunza ili eneo, na Themi Living Garden imebaki ni eneo kwa ajili ya mafunzo. Nadhani sijakwambia kwamba ni mafunzo gani ambayo tumepewa humu ndani.
Mafunzo gani hapa mnafanya?
Humu ndani tunashughulika na mambo ya utunzaji wa mazingira, kilimo hai.
No.
Yaani hayo ndio mafunzo tuliopewa. Kilimo hai, utunzaji wa mazingira, kilimo cha uyoga, ufugaji wa kuku na ujasiriamali.
Oh, kilimo hai kilimo gani hicho?
Hiko ni kilimo ambacho hakitumii madawa viwandani.
Ah, okay. Hapa naona mchele wa brown. Huu ni mchele?
Huu ni mchele wa brown ambao ndio yani ni kama vile chakula kikuu kwa Themi Living Garden.
Hapa unapika na maharage au unapikaje pikaje mchele?
Yaani unapikwa wenyewe, unapikwa tu kama mchele tuliozoea majumbani, lakini sasa huu mchele sawa, yani hautumii mafuta. Yani kwa Themi Living Garden kwanza sisi ni ma organic ambao yani tumejitenga kabisa kwa hawa wenzetu ambao yani labda ni mama ntilie au vyakula vingine ambavyo wamevizoea.
Ah.
Kwa hiyo sisi ni mavega halisi.
Vegetarian.
Hakika si vegetarian, ni vega halisi. Kwa hiyo sisi ndani kwetu haingii hata maziwa, yani kitu chochote ambacho kinazalishwa na mnyama.
Ah. Ah?
Hakika.
Kwa hapa ni mboga mboga tu.
Hakika. Na kunde kunde.
Jamani mama na kunde kunde. Ndio maana una rasta nzuri.
Hakika. Hakika.
Kwa hapa mnapika nini na nini?
Humo ndani, yani sisi ndo sasa ndio mavega halisi. Kwa mfano kila siku kunakuwa na menu mpya, kama vile yani ukiingia hotelini unakuta kuna pilau, kuna wali mweupe. Kwa hiyo sisi yani kuna siku yani ni hiyo sasa.
Mnapika vyakula gani mnapopika? Jumatatu labda.
Jumatatu ni pilau mboga mboga, mbele kidogo utakutana na sosi iliyowekwa cornflour, biringanya, sawa, yani kama mchuzi kabisa, lakini yenyewe haina nyama. Mbele kidogo utakuta jamii ya kunde. Sawa, mikunde kunde sasa ndio utakuta labda ni kunde, mbaazi, choroko, hivyo.
Na hapa mnapika vyakula vya asili.
Haki, si vyakula vya asili, sisi ni ma vegetarian. Nikisema vyakula vya asili na maana utakuta kande, kiburu, sawa, lakini sasa sisi ni mavega.
Kwa hiyo vyakula pia si mnapika?
Hakika, lakini sasa vile labda tuwe na oda.
Mkiwa na oda ndo mnapika.
Vyakula vya asili.
Oh, nafurahi sana.
Hakika.
Sasa kwa mtu akitaka kupata huduma yenu hapa anakupataje?
Yaani humu ndani tuko kila siku. Kwa tunapika chakula kingi kabisa, ni cha kukidhi wale wateja wetu wote, si kwamba labda
Na wateja wenu unakuwa ni watu wa aina gani?
ni mchanganyiko. Kuna Mtanzania, kuna mzungu, sawa, lakini hapana, siwezi kusema ni wengi.
Ila wengi
Kuna siku kabisa unaweza ukakuta ni Watanzania au watu weusi, na kuna siku wazungu ni wengi hivyo.
Oh. Na bei ya chakula kwa mtu mmoja ni
Bei ya chakula ni shilingi 6,000 buffet.
sio bei sana.
Hapana, ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu.
Anaweza kuimudu. Oh.
Hakika.
Nashukuru sana kujua hilo jamani. Njooni Themi Living Garden pate vyakula fulani hivi.
Havina mafuta mengi.
Hamna mafuta, yani ukila unakuwa natural kama mamangu hapa jamani.
Hakika hakika.
Tumezoea kula vyakula vya nyama nyama, mafuta, industry products zote hizo tunakula jamani, soda soda nyingi sana mnatumia.
Chips nini.
Njooni hapa kidogo mpate vyakula ambavyo havina vitu vya industry, material ya industry. Jamani, Themi Living Garden Arusha, JR TV, shukran sana kwa mamangu. Kwa watu wanataka sasa order, wakitaka kuwapata wanawapataje?
Yaani tuko online kabisa.
Mtu anaandikaje?
Ukiingia tu Themi Living Garden utatukuta.
Jamani, join, don't miss it. Goodbye.
Asante sana.
Asante mama.
Haya.